Tumerudi tena mara nyingine kwenye media Ustadh Moussa TV. Kama siku zilizopita, kipindi chetu kilikuwa kinazungumzia habari za ndoa. Kwa nini ndoa za siku hizi zinavunjika vunjika mara kwa mara, yani hazidumu. Nafikiri shekhe wangu, kama tulivyozungumza na ulivyotufasiria mwanzo mpaka mwisho, wale ambao walijitahidi kufuatilia vipindi tulinufaika kwa sana, na bado watu tunaendelea na kipindi chetu, lakini bila kukawia kabisa kabisa, nakumbusheni ya kwamba msisahau kusubscribe, msisahau kulike.
Naam, mimi kwa kweli ni Sheikh Juma, imamu mkuu wa Buterere inshallah.
Naam, alhamdulillah, kama mlivyomsikia katika kipindi kilichopita, mara nyingine tena amerudi kututembelea na yuko tayari kutupatia tena mafunzo kama tulivyosikilizana na alivyotuahidi hapo awali. Nyuma ya kamera yetu yupo pale Rama J akituongoza pamoja na mwenzake Mpemba. Tunasema ya kwamba shekhe, kipindi kilichopita ulituahidi ya kwamba watu wengi katika ndoa zao hazidumu kwa sababu nyingi tofauti ambazo ulijaribu kutufasiria, na mwishoni wa kipindi chetu ukazungumza ukisema ya kwamba kuna kitu ambacho utakiomba wanadini, yani mashehe na maimamu. Kwani ilikuwa ni kitu gani ambacho ulisema utawaomba kwa ajili yetu sisi kutokana na ndoa zetu?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kama unavyozungumza kwamba kuna kile ambacho tulisema kwamba tunaweza tukawaomba walimu na mashekhe, kitu cha kwanza ni kujua ni vipi hawa watu ambao wanataka kujenga majumba yao wataishi maisha mazuri katika majumba hayo. Watajuaje? Wataishi katika msingi gani? Kama anavyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu waishi kwa mambo mawili. Kwanza, waishi kwenye huruma, pia waishi kwenye mapenzi. Mambo mawili, limoja likaharibika, hiyo ndoa itasambuka. Sasa vipi wataishi maisha hayo? Wanapaswa kuyapewa na nani? Watayapewa na walimu zao na mashehe wao inshallah.
Na moja umesema eti katika ndoa watu wanapaswa kuishi na huruma na mapenzi. Leo ukichunguza katika ndoa zetu takriban 99 huruma hakuna, mapenzi hakuna. Alafu umesema kwamba eti hivyo huruma na mapenzi watavipewa na mashehe na walimu. Aje shekhe wangu, ili watu wajue watavipata kupitia njia gani? Maana ukisema kwamba watatolea hutuba za Ijumaa, shekhe, hivi una uhakika kwamba hutuba za Ijumaa kabisa dakika 10 15 itakuwa imemalizika na hiyo imepita tu? Au wakati wa kuunga ndoa tunaona watu wanasema bana, tunatoa wasia wa ndoa ni kadha wa kadha, we mwana baba ni hivi na hivi, we mwana mama ni hivi. Yaani ni mafunzo kabisa kabisa unakuwa umetoa, unaamini kwamba yatasababisha ndoa zikajengeka?
Hayo hayajawa mafunzo, hayajawa mafunzo, hayo ni mawaidha. Mafunzo ni kumfundisha mtu kitu, unamfasiria moja kwa mbili, moja kuongeza moja ni mbili, mbili kuongeza mbili ni nne. Anajua kwamba hii moja nikiweka juu ya mbili itakuja tatu. Hapo ndio atasema kwamba hii ni shifra ya ngapi? Ya tatu. Lakini sasa maelezo, mawaidha ni maelezo. Kama mashekhe na walimu watafungua masomo wakawaita watu wawili wachumba, yani mchumba mwanamume na mchumba mwanamke, wakaingia katika mafunzo ya siku fulani, miezi kadhaa ya kujifunza ni vipi gani wataenda kuishi katika majumba yao. Maana yake kunoa yale mafunzo waliopewa na wazazi wao, wayanowe ili mwanamke ajue kweli nimehama kwetu, nimeenda kwangu, na mwanamume tena na yeye ajue kwamba nimetoka katika nyumba ya baba nimeingia katika nyumba yangu. Basi kwa hiyo mafunzo ya wao kuishi katika hiyo nyumba mpya lazima wayapate. Wayapate vipi? Wayapewe na mashehe wao, wawafunze mapenzi yanakwenda hivi, kuboresha mapenzi ni hivi, na kuhurumiana. Huruma unaanza vipi? Unaenda aje? Unasimama aje? Ili mtu aonekane kama amemhurumia mwenzake. Ni kitu gani kitamuonyesha huo huruma amemhurumia? Ili mtu ajue kama mwenzake anampenda, ni kitu gani kitamuonyesha huyu mtu ananipenda? Hivyo insha Allah watu watakaa katika ndoa zao kwa usalama.
Naam, asante kwa hilo. Umesema mtu atajuaje kama mwenzangu ananihurumia?
Mtu atajuaje kama mwenzangu ananipenda? Katika huruma hivyo, hata tuseme kwamba ni kwa sababu watu walikuwa hawana mafunzo ya ndoa. Watu wengi wako wanaolewa hawana mafunzo ya ndoa, hawakufunzwa. Si wazazi hawafunzi binti zao, si wababa hawafunzi vijana wao. Ndio maana kuta mengi yanaharibika. Mfano nikupe, utamkuta baba wa nyumba kidogo labda amepika vitu ambavyo havitaki. Akisema mfano tuseme umepika nyama kisha ukazipika jinsi wewe hautaki. Ukisema hapana, mimi sitakula. Na unasema labda sio kwamba hautaki kula kweli, lakini wamepika jinsi hautaki. Ukikuwa anasema amezira, subiri nikuoneshe. Walikuwa wamemwekea katika bakuli ya mboga, wamewekea nyama mbili. Mwanamke anapita anachukua ananyosha miguu vizuri vizuri, anapita anachukua ile bakuli anaongeza zingine nyama mbili. Zinakuwa ngapi? 4. Chakula anatandika, kimalize tena atajijua atakula huko huko. Nafikiri haya yapo na kila mtu anayafahamu. Si hapo tu. Kama yalikuwa yanatokea hivyo, itaonekana kwamba labda ni mafunzo ya ndoa yalikuwa hakuna. Na hivi umesema kwamba eti wawafunze. Hivi unafikiri watawafunza kupitia masomo gani? Mbona hakuna masomo ya ndoa? Yapo sehemu yoyote? Maana nyinyi tulikuoneni miaka 30, miaka 40 mnaishi na wake zenu, mnaishi katika ndoa. Lakini sisi wa leo miaka miwili inakuwa ni mingi, ndoa zinabomoka, zinasambuka, watu mpaka wanafikia kuachana mwezi wa Ramadhani. Sasa nyinyi metode gani mliitumia? Au kulikuwa masomo ambayo wazazi wenu waliwapa, au mlikuwa na shule lenu ambayo sisi hatulifahamu? Inshallah mtuelekeze.
Kuna mambo mawili sasa. Mambo ni mawili. Umezungumza mambo mawili. Jambo la kwanza umezungumza ni jambo la sheria. Mwanamume ametoa sheria, leo mimi nataka kula mboga inaitwa kitoweo. Leo nataka kula mboga inaitwa kitoweo, na anatoa posho ya kitoweo. Anarudi nyumbani anakuja kula kitoweo, anakutana kumepigwa nyanya msomaa. Amekutana kumepigwa nyanya msomaa. Hapo hakuna huruma wala hakuna mapenzi. Hiyo ni sheria imewekwa katika nyumba. Na kama ni sheria imewekwa katika nyumba, ikiwa kwamba sheria itakengeukwa, lazima kutasimama nini? Hukumu ya sheria. Hakujawa mapenzi pale wala hakujawa huruma. Kinachotumika pale ni hukumu ya kuivunja ile sheria. Mwanamke akavunja sheria kwa maana kaambiwa wewe piga nyama, kisha kapiga rengarenga. Na posho kapewa posho ya kitoweo, lakini kapiga rengarenga. Kwa nini? Bwana alifanya hivyo kwa maana anajua kwamba mimi leo ninataka hichi, kwa hiyo lazima nile hichi. Akikutana hicho kitu akipatikana, kutasimama hukumu. Sasa tunakuja kwenye sheria ya nini? Huruma na mapenzi. Kuhurumiana. Mwanamke lazima amhurumie mume wake tangu pindi atakapotoka nyumbani kwake, anatoka anaenda kazini. Mwanamke ajua kama bwana ameenda kazini, ameenda kufanya kazi, atapigika sana na kazi, atapigika sana kazi na watumishi, sawa wa kwake, sawa watumishi wenziwe, lazima akili wataivuruga. Atakapokuja nyumbani, huyu mwanamke amhurumie huyu bwana. Amhurumie vipi? Maji ya ukoga za haraka, kumkinga na mambo ambayo yameshinda mjini, kwa maana bwana hakushinda mjini.
Ndio.
Yale mambo yameshinda mjini yatamgusi yule mwanamama aliyobaki nyumbani, hasa kiwatoto zao au kimajirani au kinyumbani pale kwenye jamii yao. Kuna mambo yameshinda ambayo hayaridhishi. Huyu mwanamke amhurumie mume wake, asimwambie hayo mambo yameshinda kabla hajapata utulivu wa nyumbani, amefika nyumbani. Sawa bwana, amhurumie.
Ndio.
Akishamhurumia ndiyo na yule mwanamke atapewa mapenzi na mume wake. Mapenzi gani mume atampa mwanamke? Haya mapenzi huyu mwanamke anategemea kwa mume wake. Kitu cha kwanza, kauli nzuri, kauli iliyokuwa nzuri, sura ya bashasha, kula chakula kwa hamu. Mwanamume anakaa hana vya kumvuruga katika akili yake. Sasa tunakutana na wanawake wa leo, mwanamume akitoka kazini ndiyo anafika sasa kumpa maneno ambayo yameshinda mjini yote. Unakuta mwanaume ana sara, Kichwa kinaharibika, hana resistance. Maana yake vipi? Hana breki, breki zimeharibika. Sasa kwa hiyo anakuja, anatoka huko mambo mengine, anafikia mambo mengine nyumbani. Majibu ya mwanamke atamwambia nipe taraka,
Ndio.
nipe taraka. Kwa nini? Nakupa mambo yangu yameshinda nyumbani, kisha wewe unaniambia yangine. Umechanga. Kwa hiyo hapo mapenzi yatakataa na huruma utaharibika.
Naam, nimekusikia unasema eti kuhurumiana, kuhurumiana, ukakuja hivi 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 kuhurumiana. Alafu ikikutana sheria imevunjwa ya ndani, inabidi mtu anachukua hukumu. Hukumu ikitoka, mwanamke atasema nipe talaka yangu. Ni kitu gani unaweza ukatuambia, au ni sheria gani, au ni hukumu gani inaweza ikaja kwa yule mwanamke ambaye anasema nipe talaka yangu? Ni kitu gani ambacho mwanamke anapaswa kuombea talaka mpaka awe na ruhusa?
Taraka ni mfano wa shahada. Taraka ni mfano wa shahada.
Ndio.
Ikiwa kwamba taraka ni mfano wa shahada, hawa watu wawili hawana ruhusa wa kuchezea taraka.
Ndio.
Nipe taraka yangu, utaiomba kama nani? Wewe ukishafika kwenye nipe taraka yangu, maana ujumbe umekushinda. Huu ujumbe umeshindikana, umekushinda. Utaiomba taraka wakati wewe bado unapendwa? Utavunja sheria, ufike unaonekana kwamba yule mume wako hakupendi. Haiwezekaniki. Angalia ile sheria. Mwanamume tulia, mwambie mke wako kwamba umevunja sheria hivi, umevunja heshima yangu, umetukana wazazi wangu, umetukana jirani yako, vitu kama hivyo. Maana yake sheria imevunjwa, ya ndani imevunjwa, vitu vyangu vimesambaratika, nimekuta vitu viko hovyo hovyo, watoto wangu hawakukoga, vitu kama hivyo. Hizo ni sheria ambazo za ndani zimevunjwa, au sio bwana?
Ndio.
Sasa kama hizo sheria zimevunjwa, sasa kuna hukumu itasimama hapo.
Ndio.
Hii hukumu ni aje? Tunamwangalia kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema mwanamke mwambie maneno malaini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukimwambia maneno malaini akikushinda, mpige pigo nzuri ya kileso. Pigo nzuri ya kileso sio kwamba utakamata kitambaa umpige. Chunga mipaka katika kumpiga mwanamke, usimpige kama vile sio mtu wako.
Ndio.
Usiende kuvunja, usifanye sura yake kwamba ndio uwanja wa entraînement. Sawa bwana, kujifunzia ngumi.
Ndio.
Mpige kipigo kizuri cha kumshauri. Umpige kipigo cha kumshauri, usimpige kipigo cha kumuuia uzima wake, kumbadilisha sura. Ndiyo sheria ambayo imesimama, yani hukumu ambayo imesimama juu ya sheria. Ikiwa kwamba yeye atakwenda huko kwenye ameikaa, atakwambia nipe taraka yangu, wewe unaua masikio. Mwanamke hawezi kuomba taraka. Mwanamke haandiki taraka. Kwa misingi gani mwanamke ataandika taraka?
Okay, Sheikh, umesema eti mwanamke haombi talaka. Akikuomba talaka huwa masikio. Sheikh wa siku hizi anakuja na bakora juu yako. Kama kweli wewe mwanamume, nipe talaka yangu. Nipe talaka yangu, nakusimamia na bakora. Ukizubana kurarua nayo, wewe utafanyaje hapo?
Unampisha kidogo. Ukimpisha kidogo, unachukua watu, yani watu wakubwa wa ngambo yako, unachukua watu wakubwa wa ngambo yake kule kwao, wanaikaa chini, mnazungumza mambo yenu.
Alafu tuna hapo hapo tunakwenda tena. Ulisema mwanamke akizidi mipaka, akivunja sheria unampiga. Eti katika kumpiga sio umpige kabisa labda hivi na hivi na hivi, umbembeleze muonee huruma. Lakini nchini Burundi mwaka jana, mwaka 2021, kuna shekhe alitokea kabisa, alitangaza barabara, anasema mwanamke rarua kabisa
Mwanamke asikii, mtandike, mpige, na sio kwamba eti unampiga kileso.
kabisa yamfike. Na akasema kweli kabisa watu yamfike, manake umwadabishe vya kutosha. Wewe unasemaje sasa?
Ni jaziba. Ule shekhe alifanya jaziba, alifanya jaziba, labda unajua ndivyo hivyo tena. Mwanamke ndiye anatengeneza mambo yote ya mwanamume. Mwanamke akiharibu vitu vinaharibika. Anafika mwanamke kuiharibu hutuba ya shekhe ambaye ni mume wake. Shekhe kila siku anatoa hutuba nzuri, hutuba nzuri, hutuba nzuri, lakini mwanamke akasema leo utakiona, atakiona kweli.
Ataandaa hutuba ya moto, mwanamke atamletea hutuba ya pepo.
Kiufupi unataka kutumaanishia kwamba ni waharibifu.
Moja kwa moja ule bwana ule akili yake iliharibishwa na mke wake, ule shekhi ule akili yake iliharibishwa na mke wake. Alitoka nyumbani amesirika kwamba mwanamke nitampiga. Lazima kwenye mic atasema hivyo hivyo, mwanamke mpige, mwanamke mpige, kwa maana yametoka nyumbani na
Na wamewapiga kweli kweli, nafikiri uliona.
amewapiga na wamepigika kweli, lakini ile sio dawa, ile ni sumu ile aliyotoa wakati ule.
Ukisema kwamba sio dawa ni sumu, lakini mbona aya inasema kwamba na wapigeni?
Mpiga kileso. Hakuna hadithi ilisema umpige mwanamke kileso, Sheikh. Yaani mwanamke akiwa muasi, muovu.
Nataka kumfuata mtume. Na ukisema kwamba sio dawa ni sumu, inaonekana wale wanaowapiga kabisa kabisa au waliowapiga kipindi kile alivyosema walikosea.
Walikosea kwa maana pigo waliowapiga waliambiwa vunjeni, wakavunja, wakaambiwa uweni, wakaua. Kwa hiyo aliyopigwa kipindi kile hata mmoja hakusalimika, hata mmoja hakusalimika. Sasa vizuri, unapokuwa umeisoma aya, muangalie na mfasiri wa aya, kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mungu alivyosema wapigeni, Mtume alionyesha mtawapiga hivi. Sawa bwana?
Ndio.
Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiwavunje, msiwapige kwenye nyuso zao, kwa maana nyuso zao ni vioo, ni matelevision. Umeshaona bwana?
Ndio.
Tena mtakapowapiga wapigeni vileso, sio uvunje ukamate ngumi ukamate nini. Mwanamke akisema nisamehe, msamehe.
Hapo tumesikia alisema mtakapowapiga wapigeni vileso, wapigeni.
Na
Kuna wengine wazungumza Mtume alisema wapige mswaki. Mtume kwanza tuambie shekhe wangu, huyu mswaki ambao alisema wapige hao ni mswaki brosada? Hichi kileso alisema ni hii kileso kama papie mswara au imekuwaje? Tufasirieni, maana watu hatuelewi mpaka leo.
ndugu yangu, shekhe wangu, tunakwenda kule wale waliotutangulia, kwa maana wale ni viigizo, sio mitume wetu, lakini ni viigizo wetu.
Ndio. Ndio.
Kumbuka kisa cha Nabii Ayuba.
Alayhi salatu
Nabii Ayuba alayhi salatu wassalam alipokuwa yuko na mke wake mmoja ambaye aliyobaki naye katika pori, aliishi akaona ndani ya pori hili mimi nitakula nini? Mbona sina cha kukupa na chakula changu mimi? Kumbe acha nitoke nende. Akatoka porini akaenda mjini. Alipofika mjini akaona la, akazunguka akatafuta wanawake wa kusuka akawakosa. Akaona sasa nitaenda aje na mgonjwa wangu huko? Akachukua nywele zake akauzisha kipande nusu. Nywele zake akauzisha nusu. Hakuzitoa zote, alitoa nusu akauzisha. Alivyouzisha zile nywele akapata chakula. Alipofika akamwambia mume wake, mume wangu, nimezunguka mashariki na magharibi nimekosa posho. Nikaamua afadhali kwa huruma, kwa mapenzi ninayokupenda wewe mume wangu, huruma ninayokuhurumia wewe mume wangu, nikaona afadhali siweze nikaja tena bila kuleta chochote. Nikauzisha nywele zangu. Mtume Ayuba alisema, ulifanya makosa, umeuzisha mapambo yako ambayo yananipendeza mimi bila idhini yangu. Mwenyezi Mungu akinijalia nikapona, nitakupiga. Nitakupiga viboko 80.
Alisema tampiga viboko 80.
80.
Alafu mtume kasema wapige vileso na miswaki.
Ndiyo.
Hasa sisi ambao tunawafuata hawa mitume, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema la nufarriqu baina ahadin min rusuli.
Naam.
Katika hao mitume wote wa Mwenyezi Mungu hatutofautishi hata mmoja, wote tunawaamini, tunafuata mafunzo yao.
Naam. Naam.
Sasa yeyote atakayempiga viboko atakuwa amepatia, atakayempiga kileso atakuwa amefanyaje?
Ndiyo. Mashallah. Amepatia. Lakini nasema hivi, hiyo ni ahadi alitoa kama nadhiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia shifaa, akaumwa akapona.
Ndio.
Alivopona akakumbuka nadhiri aliyoweka, akamwambia lazima nikupige vile viboko.
Ndio.
Akafanyaje? Akachukua mifagio. Mifagio mingapi? 80. Si mzigo? Mifagio 80 si mzigo?
Akachukua ile mifyagio 80 akampima. Hakuanzia huku etanamchapa. Alitoa nadhiri tu akampima ile mifyagio, akaimpima, akamgusisha mifyagio 80, ikawa amefanya nini? Ametimiza ahadi ya kumpiga viboko 80. Kwa nini? Anampenda, hawezi kumvunja.
Hapo hapo shekhe wangu, bado tukiangalia katika kuwapiga tena hapo, ni kwamba alimwambia atampiga na akaweka nadhiri atampiga, lakini hakumpiga, alimpima. Unaona bado kingali kile nadhiri hajaivunja.
Hapana, yeye alichukua ile mifyagio akaiweka pamoja, kaona nikimpiga viboko 80 mke wangu nitavunja, nitaua.
Ndio.
Viboko 80 nitaua. Akasema hapana, akachukua tule tumifyagio akatuweka pamoja,
Akampima.
akampiga kidogo kidogo, yani akawa amemaliza nadhiri.
Hivyo hivyo tena tunakwenda. Nyinyi mashekhe ndio mnatufunza kwamba eti hawa walimu, hawa wanazuoni, hawa viongozi wa dini, hao ni warithi wa mitume. Wakiwa ni warithi wa mitume, kwa hiyo tunabidi watakachotufunza tufanye nini? Tufate. Sasa shekhe aliposema wapigeni haswa, na wanaume wakafanya nini?
Watu
Wakawapiga haswa. Huoni kama wamefuata amri za wale warithi wa mitume? Wamefuata mafunzo ambao wamepewa na wale warithi wa mitume?
ndio. Lakini sasa tumesema hivi, yule shekhe alienda na jazba, alichokifanyiwa nyumbani kwake ndicho alichokuja kuweka kwenye maiki.
Ndio.
Shekhe wangu alikuja kuweka kwenye maiki, akashindwa namna gani atazungumza vizuri.
Ndio.
Angezungumzaje vizuri wakati roho inajaa hasira? Alisema vunjeni, hawana adabu hao. Kwani anatangaza hawana adabu? Hana adabu, alikuwa alimkosea.
Walikuwa walimkosea.
Basi akaja moja kwa moja na atangaza yale ambayo si ya ukweli. Angemwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asingesema vunjeni, toboa macho, watakoma hao.
Allahu alaihi wasallam.
Utamkomesha wewe eh? Allah anasema ishi nao kwa wema. Allah ndiye anasema ishi nao kwa wema, sio ishi nao kwa fimbo bwana.
Basi ndio hivyo tumesikia, inaonekana naye alivyozungumza na kuhutubia watu kwamba wapigeni, wavunjeni, haikuwa ndo kadhamiria kufanya hivyo. Inawezekana alipitiwa au alisahau, hajataka kuwatangazia watu hivyo, si ndio?
Naam, naam, kweli hajataka kuwatangazia hivyo, kwa maana yale hayakuwa mafunzo ya kuwafundisha watu. Hapana, hauwezi ukawaona watoto wote wanatembea nyuchi, wote wako uchi, watoto wote, ukatoa amri ya mtu ataonekana iko uchi, basi uweni. Hakuna mtoto tabaki mjini, wote wataisha. Sawa bwana. Lakini ukisema kusanyeni watoto wote muwape nguo, wote watavaa. Kusanyeni watoto wote muwape nguo, wote watavaa. Lakini kusanyeni watoto wote wa uchi uweni, utaona mtoto mjini.
Hiyo ina maana gani Sheikh?
Ina maana ya yeye kusema kwamba kila mwanamke akikukosea vunja, kwa kuwa amefanya nini? Amemkosea nyumbani kwake, ndio maana amesema vunja. Lakini kilikuwa alitoka nyumbani, mwanamke ameongea vizuri, amempa baba wake, ameukanyaga vizuri, amekuja kabisa kabisa, shekhe kilemba kinapepea, asingesema piga wanawake, angesema wahurumie.
Hapo tumeelewa kidogo. Na hivyo hivyo tunaendelea tena katika ule mpango ulikuwa umesema watu watuwekee labda madarasa ya watu kusoma ili wazijue ndoa zao, wapate jinsi ya kuhurumiana, wajue atakapokosea wafanye hivi, atakayetoka bila ruhusa hukumu yake itakuwa hivi. Tutafanyaje mpaka tupate hayo madarasa kwa wale watu ambao bado wanataka kuolewa, wengine bado wanataka kuoa, na wale chipukizi watakavyokuwa wanakuwa watazipata pataje mafunzo ya ndoa?
Ikiwa kwamba ndugu yangu mtangazaji, kutakuwa sheria ambayo imetoka katika Baraza Kuu la Mashehe la kufundisha ndoa watu waikae madarasani mbele ya kuoa, mbele ya mwanamume kuoa, awe na nyakati fulani, kipindi fulani cha kukaa madarasani, apewe mafunzo ya ndoa, kitu anaita seminari.
Wazungu wanakiita seminari, mafunzo mafupi.
Mm.
Hapana mafunzo ya Ijumaa, ama hapana mafunzo ya siku ya ndoa, hapana.
Mm. Mm.
Inakuja kufika siku ya ndoa ni kumkumbusha kile anachokifahamu. Amekwisha onyeshwa kwamba mwanamke ni hivi, ni hivi, ni hivi. Sawa bwana, ndio anafika kuoa. Sawa bwana. Dini ni mafunzo. Hatutoipata dini mpaka tufundishwe. Mpaka tufundishwe ndio tutaipata dini. Kwa hivyo sasa dini imeenea katika nyanja zote. Mumajumba dini ipo. Katika malezi dini ipo. Katika kuzaa dini inapanga uzazi. Jinsi vipi mzazi anaweza kazaa? Hauwezi kuzaa kama mbuzi, hauwezi kuzaa kama kuku, wakati wewe ni binadamu ambao ulipewa sheria na Allah na ukapewa mtume wa kukufundisha. Kumbe hawa mashehe na walimu ndio warithi wa mitume, waturithishe, watengeneze nyumba ambazo za kufundisha ndoa. Hizo nyumba zijulikane kiserikali na zijulikane kingazi kuu za dini. Mufti ajue kama hilo shule lipo kwa siku fulani, kwa mwezi fulani, mara ngapi kwa mwezi. Kwa maana kila mwezi watu wanaoa, kila mwezi watu wanaoa.
Mm.
Kumbe kama hawa watu wawili wako na miezi miwili ya kusoma, waende waandikishe ndoa yao kule kwenye makao makuu, COMIBU ijue kwamba kuna vijana wawili wanataka kuunga ndoa. Kwa hiyo mashehe hawa watu waone, wanafika wanapewa sheria ya kuja kusoma kwa nyakati fulani, kwa siku fulani, ndani ya miezi miwili.
Mm.
Katika hiyo miezi miwili, baada ya miezi miwili ndoa ifanyike, hali ya kuwa kina wake ni mkumbusha, lakini ndoa ameshajua.
Hapo hapo shekhe wangu nasema kwamba eti lazima wapewe mafunzo. Hivi tuna uhakika gani vijana sio wanaojiita kwamba vijana wa mjini? Hivi una uhakika kwamba yakiwekwa masomo ya kusoma wale ambao wanataka kuoana, una uhakika kwamba watakuja kusoma?
Kama hajaja kusoma, hajapewa kibali cha ndoa yake.
Mm.
Kama hajaja kusoma, hajapewa kibali cha ndoa yake. Tena pawe sheria ya kuoa. Sio kila mtu ni mfungishaje ndoa.
Mm-hmm.
Sio mimi nikaa nyumbani kwangu niende nimwite fulani aje nifungishie ndoa. Hii ndoa anafungisha naijua jinsi imepangwa. Labda mwanamke ana mimba. Mwanamke ana mimba, mimi nafungisha ndoa, mwanamke ana mimba. Ukaguzi uliopita hapa ni ukaguzi gani? Siku zilizopita serikali iliweka sheria pasioane watu bila kujipimisha. Watu walifuata, wenyewe hawakufuata kazi yao. Ukivunja sheria ya serikali umevunja sheria ya Mungu. Kwa maana sheria ya serikali Mungu anasema tuwatii, tumtii yeye na mitume wake na kila wenye kututawalia kunako mambo ya dini.
Ndiyo.
Sasa wamesema kwamba bana, sheria ya serikali imesema jameni, leo msitoke nje. Sisi tunatoka nje, tunautafuta nini? Tunatafuta sheria na serikali.
Ndiyo.
Serikali imesema jameni, msioane mpaka mpimane. Yani wawapime kwanza afya zenu ziko salama.
Ndiyo.
Wewe unasema mimi nitaoa tu. Unataka nini? Unataka kuleta shari wewe na serikali. Sawa bwana.
Ndiyo.
Sasa imetoka sheria watu mbele ya kuoana wasome kwanza. Akishasoma na siku ndoa itaharibika, ataulizwa karatasi za ndoa, ataonyesha kweli hii ndoa ilifungishwa na shehe fulani au mwalimu fulani anajulikana. Alimfungisha kwa misingi gani? Kwa misingi ya COMIBU, kwa misingi ya Baraza Kuu la Mashehe, kwa misingi la Baraza Kuu la Maimamu. Ndio walifungisha hii ndoa moja kwa moja, hii ndoa iko sahihi. Sasa wanakumbushwa yale walioyasoma, yale walioyasoma ndio wanakumbushwa. Kila mmoja ataomba samahani kupitia yale zile sheria alizozisoma.
Hapo hapo shekhe unasema lazima wasome, asiposoma hawatompatia kibali. Mtu anaweza akakwambia sina haja ya kibali chako, mimi nataka ndoa tu. Hapo mtafanyaje sasa?
Yatamkuta baadaye. Siku ndoa itakataa, itatafuta ikuharibika, ndio atajua kama ningejua. Ataenda wapi? Ataibeba wapi?
Mm.
Nani atamshauri? Mshauri wake atakuwa nani? Allah anasema lile msiolijua waulize wa nani?
Ndio, wajuzi.
Wajuzi.
Mm.
Waulize wajuzi ndio watakufahamisha yale ambayo hamkuyajua, hamkuyasoma.
Mm.
Sawa bwana.
Ndio.
Sasa amewakimbia wakati wa kutengeneza hii ndoa, wakati wa kuishi nayo ndio atawatafuta?
Mm.
Haiwezekani.
Mm.
Kumbe zitawekwa na ngazi ambazo za kukata hizo kesi kutoka kwa nani, kwa kadhi.
Mm.
Umeshaona bwana, kuna kadhi, kuna maimamu, kuna baraza kuu la maimamu, kuna baraza la mashekhe, kuna kadhi ambaye wa kijiji.
Ndio.
Sawa bwana, wote hao ni lazima wachunge hii ndoa ya mtu.
Ndio.
Sasa hii ndoa ya mtu watachuma ndoa ya barabarani tu?
Inawezekana.
Haiwezekani. Kumbe watu wote wawe kwa misingi ya Allah, misingi ya dini, we chini ya Sunna na Qur'an.
Hivyo Sheikh umesema ni lazima isifungwe ndoa yoyote mpaka apewe mafunzo, wasome, waijue ndoa. Kuna ndoa zingine zinafanyika Sheikh wangu, mmoja yuko Bujumbura, mwingine yupo Kanada, ndoa inafungwa. Hasa Bujumbura kwa mfano, inawezekana yeye akasoma. Vipi yule wa Kanada, tuna uhakika gani kwamba alisoma? Maana atakubali. Tutakuwa na uhakika gani kwamba alisoma na kule Kanada atafunzwa na nani?
Kule Kanada kuna vitabu vya dini, kuna vitabu vya dini.
Mm.
Yeye yuko Kanada, Kanada hakuna mafunzo hayo, sawa bwana. Lakini atakapojulikana kwamba huyu ni mchumba wa fulani kweli haswa, ataambiwa iko kule kule Kanada.
Mm.
Misingi ya ndoa ataiambiwa kabla hajaoa. Wazungu walipanua ulimwengu.
Mm.
Leo unaweza kulala Burundi, lakini unazungumza na mtu yuko Amerika.
Ndio.
Unasimama huko Burundi unazungumza na mtu yuko Shine.
Ndio.
Inawezekanika. Hata sio hata kusoma kwenye nani, mbona iko kwenye internet hapo anasoma. Hapa sisi tunasoma kwenye internet, hapa sisi tunasoma kwenye WhatsApp, sawa bwana.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi visomo vinapita hapa, haviwezi kupita kunako hiyo mitandao, mtu yuko kule akajua.
Vyote inawezekana. Ndio tunasema tutakuwa na uhakika gani? Maana anaweza kusema, maana atakwambia sina muda, ni muda wa kazi. Mfano chukue hapa na South Africa. Utakuwa upo Goma au Bukavu, Kongo, lakini unataka kuolewa wapi? South Africa. Atasoma wapi habari ya ndoa? Atafundishwa na nani? Na ukisema kusomea kwenye internet, maana yake inabidi gharama tena. Yule atakaye kufundisha, una uhakika gani kwamba atakuwa na hiyo gharama ya kufanya hivyo? Atakufundisha hiyo miezi yote miwili.
Basi unafikiri wahuni wanakosekana? Pamoja na masomo na nini, wahuni wapo.
Ndio.
Pamoja na sheria na nini, wahuni wapo. Wazinifu wanajaa mjini, si wapo?
Ndio.
Si wanazini kila siku, lakini watu wazuri wapo.
Ndio.
Huko wenyewe wataoa kwa misingi ya dini. Mpaka leo kuna wenyewe wanaoa kwa misingi ya dini na kuna wengine wanaoa wanakokota kokota wanatupa ndani, sawa bwana.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Na kuna wengine kazi yao ni passport tu. Unaonesha, ona bwana, mwana yake hapa anaweka na hapa anaweka na kula anatoa hivyo.
Ndio. Ndio.
Wapo wameishi hivyo, wale ambao wasioheshimu sheria wapo. Kumbe kama sheria zipo zitakuwa na wenye kuzisimamia na wenye kuzifuata, na kutakuwa wenye kuzihalifu, na ndio maana kunakuwa sheria na kunakuwa ndani adhabu ya ule mkengeukaji.
Ndio. Mm.